Ndugu waandishi wa habari, kwa majina kamili naitwa Monalisa Joseph Ndala, ni mwanachama wa chama cha ACT Wazalendo, ni mjumbe wa halmashauri kuu ya chama taifa. Pia mimi ni naibu waziri kivuli wa sanaa, utamaduni na michezo. Kilichonileta hapa leo, na kama mnavyoniona nimeshika fomu yangu hii, tuna uchaguzi wa mikoa na leo ndo siku ya kwanza kuchukua fomu, na mimi nimekuwa mtu wa kwanza kuja kuchukua fomu kwa maana nimetia nia ya kugombea ukatibu mwenezi wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa nimechukua fomu kwa dhumuni la kugombea ukatibu mwenezi wa mkoa wa Dar es Salaam. Na wanaonifahamu vizuri mimi Monalisa Joseph Ndala, wakiniona tu nimechukua fomu ya uenezi, basi kwao nadhani matumbo yatakuwa joto. Na kama wasa ukifika chama changu kikanipa ridhaa ya kupeperusha bendera ya chama na mimi kuwa mwenezi wa mkoa wa Dar es Salaam, basi nitawashughulikia sawa sawa.
Labda kwa nini kwanza leo pazia limefunguliwa kwa mara ya kwanza, lakini wewe ndio mtu wa kwanza pia kuchukua fomu. Labda nini kimekusukuma kuwa ni mtu wa kwanza kuchukua pia hiyo fomu?
Ndugu mwandishi wa habari, naogopa kusema zaidi kwa sababu bado kampeni hazijaanza. Lakini ninachoweza kusema tu kwamba hizi ni salamu, na mimi nadhani sio wa kwanza. Chama chetu kimekuwa, chama chetu ni kikubwa sana. Naamini vijana wengi watajitokeza, wakina mama, hasa wakina mama naamini watajitokeza, na watu wengi zaidi wanachama watajitokeza kuja kuchukua fomu. Lakini kwangu mimi, kwa nini imenisukuma kuja kuchukua fomu? Ni kwa sababu nataka kuifanya Dar es Salaam kuwa ya zambarau. Na lengo kuu la mimi kuwa mwenezi, kama chama kitanipa ridhaa na wajumbe watanipitisha, ni mimi kuifanya Dar es Salaam kuwa ya zambarau na kuwashughulikia mboga mboga ipasavyo.
Kikifika kipindi cha uchaguzi, especially ndani ya chama, tunaonaga ndio kipindi ambacho kinakuwaga na purukushani purukushani. Na purukushani hizo baadhi yao tunaona ambao huwa wakikosa nafasi ambazo wanaozitaka, wengine huwa wanajiondoa ndani ya chama na kuelekea maeneo mengine. Umejiandaaje kwa nafasi kama hiyo? Na wewe tukutegemee kwamba ukikosa pia ni mmoja kati ya wale ambao huenda wataondoka, ama kwamba utakuwa bado katika chama na kuendelea na siasa?
Sisi chama cha ACT Wazalendo ni familia. Na kwenye uchaguzi huu wa ndani ya chama mikiki mikiki huwa haikosekani. Lakini lengo letu wote huwa ni kujenga nyumba moja ambayo ni ACT Wazalendo. Ikitokea mimi nimekosa, amepata mwingine, huwa tunavunja makundi na kuwa wamoja, na ndio maana kauli mbiu yetu nasema tutachagua mmoja na kubaki wamoja. Kwa hiyo ndani ya ACT Wazalendo hakuna mivutano endelevu, ila joto la uchaguzi lazima liwepo, kwa sababu hiyo ni hali ya kikawaida ya kibinadamu. Kwa hiyo joto la uchaguzi haliwezi kukwepeka, lakini baada ya uchaguzi wote huwa tunarudi na kufanya kazi kwa pamoja.